Ni mwaliko rasmi wa tamasha la michezo ama bonanza ambalo watumishi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia taaluma, chama cha wanataaluma yani UDOMASA, kwenda kukutana na wenzao wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yani UDASA. Kama unavyoona timu ndio imejiandaa, iko tayari kwenda kushiriki michezo yote, football, basketball, netball, volleyball, riadha na mingine mengi itakwenda kufanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtazamaji, sasa naomba nikukutanishe na mwenyeji wetu, makamo mkuu wa chuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa kabisa tuzungumze na Profesa Anangisye. Profesa, kwanza nikupe salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu yako mshirika wako Profesa Faustin Karanbe, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Anakusalimu sana.
Nashukuru sana hasa kwa kuwapa kibali cha nyie kuja kujumuika kwenye hili bonanza. Omba mnaporudi mnifikishie shukrani zangu sana. Ametuheshimu sana kwa kuwaruhusu nyie kuja. Karibuni.
Asante sana, nasi tunazipokea salamu na tutazifikisha ili aweze kupokea ujumbe huu. Mwaliko huu una maana gani kwako na ulikuwa na dhamira gani hasa?
Moja kwanza ni kuimarisha mahusiano, kwa sababu si UDASA tu, hapa kuna muunganiko wa taasisi mbalimbali mkiwemo nyie.
Asante sana. Hongereni kwa michezo inayoendelea.
Kwa maana hiyo ni kuimarisha uhusiano wa hizi taasisi pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kazi yangu ni kuambia wanaocheza fainali ya football,
Sio na UDASA tu, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa jumla.
lakini pia mkononi mwangu nina matokeo ya rede
Lakini pia ni faida si kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu, kwa sababu unaposhiriki kwenye michezo unaimarisha afya yako.
na matokeo mengine tutatangaza baadaye washindi na zawadi zitakuwepo.
Kwa ni swala la msingi kwamba kwa kushiriki kwenu kupitia hili bonanza
Wanaocheza fainali ya football ni Clouds Media kutoka Group A, UDSM waendeshaji wakiwa wanang'arang'ara,
ni namna fulani ya kujali afya zetu. Lingine ni ushuhuda tu kwamba wanataaluma hawashughuliki tu na mambo ya darasani. Sio swala publications tu wala kufanya utafiti, ubunifu na nini, lakini hata ni ishara kwamba hata kwenye michezo, kwenye masuala mengine pia wanataaluma wanaweza wakashiriki actively.
lakini kwenye michezo tunasema kwamba mpaka dakika 90 uruhusiwi kufurahia kushangilia kabla. Kwa hiyo fainali ya football ni UDSM waendeshaji na Clouds Media.
Bila shaka huu sio mwanzo, tutegemee kingine pengine mwakani.
Kutoka uwanja namba 1 ni Clouds Media. Clouds Media, kelele.
Yani matarajio yangu tutakuwa, kama kutakuwa na kipingamizi chochote, nafikiri mtaalikwa na mtajulishwa, na mimi nitawahimiza uongozi wa UDASA kuhakikisha kwamba UDOM haikosi.
Alafu washindi kutoka uwanja namba 2 ni UDSM waendeshaji. Naomba kusikia kelele kwenu. Mwana, tutakuwa tunauona mtanange huo, lakini tunaomba sasa,
Unajua wakiongea baadhi ya vyuo vikubwa, UDOM na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwezi kuviacha. Kwa hiyo swala kutegemea mwa kitu kama hiki mwaka kesho, nafikiri ni kitu ambacho hakipingiki.
kama una umri wa miaka 50 na kuendelea, tafadhali sogea pale mbele kwenye uwanja pale, tuone mambo yako.
Kwa hiyo hata mimi nitawashangaa wasipowaleta nyie tena mwakani, kwa sababu nyie ni wenzetu na kuna mahusiano ya namna fulani ya sisi na UDOM. Na nafikiri ni taasisi ambazo zinakuwa kielelezo kwa masuala ya elimu ya juu katika taifa hili.
Mimi nakushukuru sana Profesa na nikutakie bonanza jema.
Kama amefikisha miaka 50 atuwakilishe.
Karibu sana na nifikishie salamu zangu UDOM.
Tunaweza kwenda kutazama kama mwenyekiti wetu wa UDASA pia Dr.
Salamu zimefika.